Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM kupitia mwenyekiti wake Maganya Fadhili Rajabu imejitokeza na kutaja sababu za kupatikana mapema kwa wagombea urais kupitia chama hicho, huku ikitoa msimamo wa jumuiya hiyo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika mkutano wake na vyombo vya habari jijini Dodoma, Maganya amezitaka jumuiya za wazazi za mikoa mpaka tawi kuhakikisha wagombea hao wanashinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwa nini tutoe mkutano mkuu utoe mgombea mapema? Kwamba waliopewa ridhaa ya kwenda sasa kujiandaa kwa ajili tena ya utekelezaji wa ilani nyingine inayokuja 2025 2030. So kibinadamu, to my understanding, na ndio understanding ya wajumbe wengi, tuliamua kuwa mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu ule. Kwa hiyo tuliamua, Chama cha Mapinduzi kiliamua kuwaleta viongozi hawa mapema. Moja, kutambua juhudi walizozifanya katika utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo kama ndivyo, basi tuwape comfort, tuwape faraja kwamba sasa tunawapitisha mapema. Tunawapitisha mapema badala ya kufikiri kwamba sasa, unajua kibinadamu unaweza kufikiri sijui itakuwaje na no. Sasa tunawapeni nafasi tena. Sasa wekeni akili zenu, tulizeni akili zenu, pateni faraja, muangalie sasa, mjiandae namna gani sasa mnakwenda kuitekeleza hiyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 ambayo iko jikoni inatengenezwa. Sisi jumuiya ya wazazi tunayo kauli mbiu ambayo ilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mwaka jana. Kauli mbiu hii ilisema 2024 2025, jumuiya ya wazazi tuko mstari wa mbele kwa ushindi wa CCM. Natoa wito na kuelekeza jumuiya ya wazazi ngazi zote kuanzia taifa mpaka kwenye tawi kuhakikisha kwamba wagombea wetu hawa waliopitishwa na chama chetu cha Mapinduzi tunawaunga, tunajitayarisha, tunashiriki kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hayo ndiyo maelekezo ninayoyatoa kwa jumuiya yetu ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa kauli moja tunaunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ulioketi tarehe 18 mpaka tarehe 19 Januari hii 2025 hapa jijini Dodoma.